Karibu katika episode ya tatu ya kipindi chetu kile kile, ukweli halisi wa maisha. Hii ni sehemu ambayo ninakuletea ukweli ambao unaweza ukakufundisha, sometimes ukakuumiza, lakini ukaweza kukufundisha kwa namna moja au nyingine. Na mimi ndani ya studio siko peke yangu, niko na mtu mwingine siku hii ya leo, lakini kitu cha muhimu nachokuomba uzidi kusubscribe ili tuzidi kuwa pamoja katika mfululizo wa episodes nyingine ambazo zinazidi kuja katika chaneli yako hii ya Lifestyle TV. Karibu sana. Nilivyokuambia kwamba leo siko peke yangu katika kukuletea ukweli wa siku hii ya leo. Niko na kijana mwenzangu ambaye tutashare mawili matatu ili tuweze kukwambia wewe kuhusiana na ukweli ambao utaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine katika maisha yako na jinsi unavyozidi kwenda. Hey, karibu.
Asante.
Ehe, kwa majina labda unaitwa nani?
Naitwa Winfrida Steven, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Yes, karibu katika mada ya leo ambapo sisi tunakuja kuambia vijana kuhusiana na fursa baada ya vyuo na karibia sekta nyingi nyingi kufungwa. Umeona? Tumekuja kuongelea kuhusiana na mada ambayo inahusiana na vijana, fursa gani vijana walizonazo baada ya vyuo, kwa sababu tunajua kwamba vijana wengi wako mtaani kwa muda huu na katika mitaa yao kuna fursa nyingi ambazo wanakutana nazo, labda wengine wanaweza wakaziona au wengine wasizione. Na kitu cha kwanza ambacho tunakuja kuongelea moja kwa moja, tutaongelea maisha ya mtaani yakoje. Na katika Tanzania au Afrika yetu hii tunajua kabisa maisha ya mtaani sio maisha ya kawaida kama watu wengi wanavyoyachukulia. Kwa mfano sana sana wanafunzi ambao wakiwa chuo wanakuwa wanaona kama maisha ni ya kawaida au maisha yanaenda vizuri, lakini ukija katika reality ya maisha ya mtaani sio marahisi kivile. Lakini nataka kushare mambo mawili matatu kuhusiana na hii mada ya siku hii ya leo, na mwenzangu anaweza kaongelea kidogo kuhusiana na reality ya mtaa. Kwa mfano wewe mtaa unauchukuliaje, yani au maisha ya mtaani unaweza kuyaongeleaje au kumwambia mtu kwamba maisha ya mtaani yakoje?
Kwa upande wangu, kwa kuzungumzia maisha ya mtaani, kiukweli ni tofauti na maisha ya chuo. Kwa sababu gani? Kwanza, kuna vitu vimebadilika. Ile daily routine ulikuwa nayo chuo ni tofauti na ulionayo sasa hivi. Ni tofauti na ulionayo sasa hivi nyumbani, I mean mtaani. Kwa hiyo ikitokea mtu ameniuliza kama hivyo, lazima nimwambie maisha ya mtaani ni magumu, hasa kwa mwanachuo, tofauti na mtu ambaye tayari alishakuwa mtaani muda mrefu. Lakini kwa wewe ambaye ni mwanachuo ndo umeingia mtaani, hujamaliza chuo, umeingia mtaani kutokana na hili janga la corona, lazima mambo yatakuwa ni magumu kwa sababu huna ile experience na mtaa, alafu ni kitu ambacho hatukukitegemea vijana wengi kwamba tutarudi mtaani kabla ya kumaliza chuo. Yeah.
Yes, kama ulivyoweza kusikiliza, ulivyoweza kumsikiliza vizuri, ukweli ni huu, mtaani ni kugumu sana. Mtaani kunahitaji nguvu ya ziada, sio kama shule, sio kama muda ambao ulikuwa shule au muda ambao ulikuwa labda na ratiba nyingine tofauti. Sasa haya ni maisha halisi ambayo baada ya shule au baada ya mambo mengine yote utaweza kuishi katika mtaa. Lakini wewe kama kijana na msomi au mtu ambaye umeenda shule, kuna vitu mbalimbali ambavyo hata ukiwa mtaani inabidi uvitambue. Yaani inamaanisha hivi, ni fursa ambazo zipo mtaani kwako au fursa ambazo ziko sehemu ambayo wewe unaishi. Vijana wengi inabidi tutambue fursa. Umeona? Kuna fursa nyingi ambazo zipo mtaani. Kwa mfano, mtu anaweza akasema da, maisha ni magumu, lakini in reality wewe kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukabadilisha zile changamoto ambazo zinafanya maisha kuwa magumu na hizo changamoto zikabadilika kuwa fursa. Yes, sasa tunaweza tukawaambia vijana kidogo kuhusiana na swala la fursa ambazo wanaweza wakakutana nazo au ambazo zipo mtaani kwao. Umeona? Hivi kijana anaweza akabadilishaje changamoto ambazo anakutana nazo katika maisha ili ziweze kuwa fursa?
Kwa kijana ambaye ni msomi, ametoka chuo, amerudi mtaani, hapo ambapo umerudi nyumbani au mtaani, hakukosi changamoto, unaona, kwa sababu sehemu yoyote yenye population kuna changamoto. Kwa hiyo wewe kama kijana, kama msomi, umetoka chuo, umerudi nyumbani, wadogo zako wanajua wewe ni msomi, kaka yetu amesoma chuo kikuu, baadhi ya majirani wanajua mtoto fulani ni msomi ambaye ni wewe sasa. Kwa hiyo lazima kadri siku Ziorodhesha, ukizipata uchukue hatua kwamba natakiwa nifanye hizi changamoto ziwe fursa. Utazifanyaje sasa? Inategemea na mtu eneo analoishi, kwa sababu tulivyokuwa chuo watu wengi tupo mjini, umeona. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sio changamoto, lakini watu sasa hivi wanafunzi wengi wamerudi nyumbani, kila mtu yuko sehemu yake, na lazima sio wote tulikuwa tumetoka mjini, wengine tumerudi kabisa nyumbani kabisa, ni vijijini, mazingira ni mabovu hivyo. Kwa hiyo inategemea uko sehemu gani. Ukishajua eneo ambalo upo, orodhesha vile vitu ambavyo unajua ni changamoto. Mfano, inaweza ikawa mtaani kwenu kuna changamoto ya labda maji. Mfano mwingine, mtaani kwenu kuna changamoto labda ya wizi sana. Mfano, changamoto nyingine inaweza ikawa hapo unapoishi huduma za kijamii, mfano labda soko liko mbali, umeona. Kwa hiyo wewe kama kijana, tukianza na ile changamoto ya maji, unaweza ukajitolea, ukaamua sasa sitaki kusema kuchimba kisima, lakini hii kwa sababu hii inabagua kwamba watoto wa kiume na wa kike, hiyo itakuwa shida. Unaweza ukajitolea labda mimi ninatafuta usafiri, utaleta maji kutoka sehemu fulani mpaka hapa kwa urahisi, alafu watanunua kwa karibu. Umeona, imekuwa ni fursa. Kwa hiyo ukija ile changamoto ya pili labda ni wezi. Kwa sababu gani kuna wezi sana usiku labda au mazingira ya jioni, familia nyingi zinakuwa ni watoto watoto, kwa hiyo wizi ni mwingi, lakini ukijichukua wewe na vijana wenzako mkaorganize, mkaamua kuwa polisi jamii labda, itasaidia sana kupunguza vitendo vya wizi. Alafu changamoto nyingine labda ndio hii niliyoisema ya vitu vya kijamii, mfano soko liko mbali, unaweza ukajitolea wewe siku yako moja kwa wale ambao wako mbali na mjini, ukaamua kwenda kuhemea vitu vyote ambavyo unajua hivi lazima vinahitajika mchana, usiku, asubuhi, hivyo. Mfano kuna viungo vya chakula, ukaamua kuvinunua, ukatafuta senta pale pale mtaani kwako, ukaamua kuuza, umeona. Hiyo itakuwa umetatua ile changamoto ya watu kwenda mbali zaidi kutafuta vitu vya kupikia. Umeshaona? Kwa hiyo kwa uelewa wangu kidogo nafikiri hizo ni baadhi ya fursa ambazo wewe kama mwanachuo uko nyumbani unaweza ukazitumia, na lakini ni baada ya kuangalia ni changamoto zipi mnakutana nazo hapo unapoishi.
Yes bana, umeweza kumsikiliza vizuri na nadhani umeweza kugundua kitu. Wewe kama mwanachuo au wewe kama kijana, jamii inakutegemea kwa asilimia kubwa sana. Sana sana wewe ambaye umeweza kubahatika, ukaweza kwenda shule, ukaweza kupata elimu ambayo inaweza ikakusaidia, sio wewe peke yako tu, bali hata na jamii ambayo inakuzunguka. Wazazi wanaamini sana katika wewe. Kwa hiyo kama wewe huzioni fursa katika jamii yako, it means unaiangusha sana familia. It means unawaangusha sana wazazi. It means unawarudisha nyuma wale watu ambao wote wanakutegemea wewe uweze kuwa mkombozi katika mazingira yale. Lakini kuna kitu ambacho bana kinatembea sana na vijana wengi wana hii kitu au wana kasumba ya aina hii. Vijana wengi wana issue ya kuchagua sana kazi. Kijana kwa mfano amesoma, amemaliza degree, lakini akipewa kazi fulani au akitafuta kazi fulani akakuta kwamba mshahara wake ni mdogo au kipato chake kutokana na hiyo kazi, anakuwa hataki kabisa. Na huu ni ukweli ambao unaweza kukuumiza hata wewe mwenye degree yako hapo umekaa. Kwa mfano kijana, unaweza usiwe unapata hela yoyote kwa siku, lakini kwa mfano mtu akakutafuta akasema labda nina kaoshi yangu hapa, nitakuwa nakulipa shilingi 10,000 au 5,000 kwa siku. Wewe ukaona no, degree yangu kweli mimi nikapate shilingi 10,000 au nikapate 100,000 kwa mwezi. Lakini mimi kama kaka yako naweza nikakushauri kitu kimoja ambacho kinaweza kikakusaidia wewe ukaadvance au ukamove kutoka sehemu moja kwenda nyingine. In reality, kuna utofauti sana kati ya kuingiza kitu chochote na kutokuingiza kitu chochote. Kwa mfano, unaweza ukamaliza degree yako na usipate kazi kabisa, lakini kupitia fursa ambazo zipo mtaani, usije ukakaa ukabagua kazi ya aina yoyote. Maisha ni taratibu taratibu, mwisho wa siku unakuta usha advance na ushakuwa Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini mimi sitaki kushare haya mimi peke yangu, na nataka nimshirikishe mwenzangu ili tuweze kuona kwa nini vijana wengi, ni sababu gani ambayo inawafanya vijana wengi wanajikuta kama wanabagua baadhi ya kazi. Yaani mtu hii kazi bwana mimi siwezi nikafanya bwana, nimesoma bwana, nina degree yangu. Hujasikia vitu kama hivyo? Hivi unajua ni kwa nini vijana wengi wanabagua bagua kazi?
Kwa upande wangu nimeshawahi kusikia na hicho kitu kipo, tunaishi nacho. Unakuta una dada zako mpaka leo hawajapata kazi, mpaka wewe umefika chuo hawajawahi kupata kazi, lakini unajiuliza kwa nini? Ni wanatafuta kazi labda za maofisini au za kazi zile ambazo wamezisomea chuo. Vijana wengi tumekuwa tunachagua kazi kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza, mazingira ambayo tunayo, mfano familia. Mimi naweza nikasema familia yangu labda ni ya uwezo wa juu, wamenisomesha shule nzuri, nimefika chuo vizuri, kwa hiyo nimerudi mtaani, siwezi kufanya kazi labda ya 100,000 au ya 200,000. Ukiangalia dada zangu wanafanya kazi ofisi kubwa kubwa, kwa hiyo lazima na mimi nitajibagua, nitachagua kazi ili nilingane na familia yangu. Umeshaona, hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo inawafanya vijana wengi sana kubagua kazi ni marafiki pia, au tunaangalia marafiki tuliokuwa nao chuo au wale waliotuzunguka tu hapo hapo kwamba sasa fulani atanionaje? Tumesoma wote pamoja chuo alafu mimi leo nakuwa kondakta, mimi leo nakuwa nauza genge. Kwa mfano zile changamoto nilizozisema, lazima mtu ajitoe muhanga kwamba sichagui kazi ya kufanya, ndo ataweza kuzifanya. Na anachagua mimi fulani ataniona tumesoma pamoja alafu mimi leo niwe muuza genge, haifai. Tumesoma pamoja paka alafu leo mimi niwe hivyo. Kwa hiyo
Yes, kama ulivyoweza kumsikiliza msemaji mwenzangu, ameweza kuongelea mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia wewe kijana ukaweza kumove on na ku advance kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sana sana kitu cha muhimu sana, usimsikilize mjomba, usimsikilize kaka, baba au nani. Kitu cha muhimu, wewe tafuta kazi aina yoyote ambayo inaweza ikakuingizia kipato kwa namna moja au nyingine. Lakini sisi tukiwa tunaelekea mwisho bana, kuna kitu cha mwisho ambacho tunataka kukuambia ni kuhusiana na fursa ambazo kijana ulizonazo sana sana wakati huu, wakati wa corona, ambapo kila mmoja yupo nyumbani, kila mmoja anakaa ndani na kila mmoja hajui afanye nini katika mazingira kama haya ambapo inaonekana kama dunia imesimama kwa aina fulani. Lakini kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya wewe kama kijana, na sisi tunakuletea sehemu ya vitu ambavyo unaweza ukajitahidi kufanya kwa namna moja ama nyingine. Sisi tutaongelea sana kuhusiana na online business na katika yes, na tukiongelea kuhusiana na online business, mwenzangu ataweza kuongelea kitu ambacho wewe ukikifanya ukiwa nyumbani au ukiwa sehemu yoyote kinaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Karibu ambie watu kuhusiana na kitu ambacho kijana anaweza akakifanya ili aweze kuadvance kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
kwa kuanza na fursa ambayo ipo kwa sasa, online business. Wewe kama kijana unaweza ukafanya biashara yoyote yoyote kupitia mitandao. Nikimaanisha kama ulikuwa unafanya biashara chuo au hujawahi kabisa kufanya biashara, huu ndo muda wako wa kukaa chini na kuamua ni unategemea na kipato ulichonacho, unaweza kufanya biashara ya aina gani. Biashara utakayoichagua wewe, una uwezo wa kuifanya online kwa sababu sasa hivi watu wengi au vijana wengi tumekuwa busy na simu kwa sababu hakuna zile movement, hauna assignment, hauna nini, hauko busy kiasi hicho. Kwa hiyo muda mwingi watu wako busy na simu zao. Kwa hiyo uitumie kama fursa kutangaza biashara yako. Unaweza biashara yoyote, kila kitu kinafanyika online. Watu wanaagiza vitu kutoka nje ya nchi, hajafika na kinamfikia, lakini ni kupitia nini? Mitandao. Kwa hiyo wewe pia una uwezo wa kutumia mitandao kufanya biashara yoyote na delivery pia inategemea ni biashara gani. Watu wanauza nguo, wanauza chakula, wanauza kila kitu kupitia online. Kwa hiyo hiyo pia ni fursa kwa kijana ambaye sasa hivi yuko nyumbani.
Yes, lakini pia kwa sababu watu wengi wanashinda sana katika mitandao ya kijamii, wanashinda sana mtandaoni, Katika mambo kama hizo. Pia kwa watu ambao wana uwezo wa kuandika, unaweza ukaandika article zako au ukaandika material yako ambayo unaweza hata ukayauza au ukaweka mtandaoni yakaweza kuwasaidia vijana wengine. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho unaweza ukaongelea kuhusiana na fursa ambayo ipo kwa vijana, kitu ambacho wanaweza wakakifanya pia katika mitandao.
Kitu kingine ambacho kijana anaweza kafanya ni, kwa sababu wewe ni msomi, umetoka chuo, tumia mitandao kuelimisha watu, tumia mitandao kuwafundisha watu. Utawafundisha nini? Siongelei kwa aliyesomea ualimu peke yake, hapana. Wewe pia inategemea umesoma account, umesoma business, umesoma each and everything, lakini tumia mitandao kuwaelimisha na wengine, kwa sababu kuna kijana yuko nyumbani hakuwahi kwenda chuo, hakuwahi kwenda shule, lakini ndoto yake ni kusomea kile kitu ambacho wewe umekisomea. Kwa hiyo hii ni fursa ukatumia mitandao ya kijamii yoyote kumfundisha kijana mwenzio kile ambacho wewe pia ulifundishwa wapi? Chuo. Kama sasa ndo ulikuwa hivyo, lakini lazima uangalie sasa, mimi nimesoma kitu fulani, najua kuna watu wengi hawajasoma na hiki kitu nilikisomea ili nikifanyie kazi. Sasa ngoja niwaelimishe na watu wengine. Kupitia hivyo unaweza ukafanya kitu kikubwa na hivyo ikakupa mafanikio baadaye.
Yes, lakini pia vijana wengi ambao tuko mitaani, vijana wengi ambao tuko nyumbani, vijana wengi ambao mmejifungia na ambao mnakaa nyumbani mkiwa hamfanyi kitu chochote. Kuna vijana wengi wana talents. Mtu anaweza akautumia muda huu ambao in reality watu wengi hawana kitu cha kufanya. Kwa mfano, mtu mwingine anaamka anakaa nyumbani kawaida, lakini ana access ya internet, ana simu. Mtu kama una talent yako ndo muda wa kuionyesha muda huu, kwa sababu vijana wengi, watu wengi wanashinda sana na simu, wanashinda sana kompyuta, wanashinda sana kwenye ma TV. Kwa hiyo kama una talent yako ndo muda sahihi wa kuionyesha. Unaweza ukachukua hata clip ukaziposti kama ni Instagram au Facebook au Twitter au sehemu yoyote. Na tumeona watu wengine bana, kuna kitu kinaitwa TikTok. Umeona kitu kama TikTok eh?
Yes, yeah, ni kweli.
Watu wanaweka talents zao zinaweza zikaonekana, lakini pia hata watu wengine wa entertainment, kwa mfano wasanii. Umeona watu kama wasanii wana uwezo mkubwa sana wa kuonyesha talents zao muda huu ambao ni muda ambao watu wengi wako free na wanaweza wakafanya kitu cha aina yoyote.
Fursa nyingine ambayo kijana anaweza akaitumia au wewe unaweza ukaitumia ni nilitoka kuisema kwamba changamoto zinazokuzunguka kwenye mazingira yako ukazigeuza zikawa fursa. Inategemea unaishi wapi, changamoto ni zipi. Kwa hiyo hiyo pia ni fursa, inategemea na changamoto unazokutana nazo au unazokutana nazo kama jamii iliyokuzunguka. Na kwa kumalizia tu, nipende kukushauri, naongea kama kijana mwenzio, kama msichana mwenzio, kama mama ajaye. Kijana mwenzangu, tusichague kazi. Kazi ni kazi. Ili mradi itakupa mafanikio baada ya muda fulani, na kusihi usiache au usichague. Kwa hiyo hivyo tu, naomba tusichague kazi, hata kama leo itakupa faida kidogo au hutaona mafanikio kabisa, ila kuwa na moyo kwamba hichi kitu ninachokifanya sio bure, lazima kitakulipa, kwa sababu Mungu pia analipa.
Yes, kama leo tulivyoweza kukuletea ukweli wa siku hii ya leo, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na vijana na fursa. Fursa nyingi zimekuzunguka. Kwa hiyo kama kijana, kitu cha muhimu hakikisha kwamba hata ukipata kazi aina yoyote uifanye, ili mradi unapata kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia katika haya maisha. Hii ni Lifestyle TV, kitu cha muhimu usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuzipata episodes nyingi ambazo zinakuja katika sehemu hii hii. Huwezi ukajua next time niko na nani hapa hapa. Hii ni Lifestyle TV na mimi ni yule yule kaka yenu Kodiwan. I'm not a presenter but a founder.